CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Jakaya Kikwete, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, ndugu wana CCM na wananchi wapenzi wa CCM mliokusanyika leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumekutana katika uwanja huu kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kiliasisiwa katika uwanja wa Amani Zanzibar mwaka 77 baada ya kuungana kwa vyama vyetu vitukufu vya TANU na ASP, baada ya kazi kubwa ya TANU kupigania na kuleta uhuru wa Tanganyika, lakini pia baada ya kazi kubwa ya ASP kuongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya njia zote kushindwa za kufikia demokrasia ya kweli katika eneo la Zanzibar, na baada ya kazi nzuri ya vyama hivi toka mwaka 61 na toka mwaka 64 mpaka mwaka 77 viliona hakuna sababu ya kuendelea kuwa na vyama viwili, tuwe na chama kimoja kitakacholiunganisha taifa zima. Kwa utaratibu wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM iliamua sherehe hizi zifanyike kila baada ya miaka 5 kwa maana ya ngazi ya kitaifa, na kwa mara ya mwisho zilifanyika mwaka 1922, na kwa sasa ilitegemewa zifanyike tena mwaka 2027, isipokuwa Kamati Kuu ya CCM baada ya kupokea maombi kutoka mikoa mbalimbali nchini ikieleza uzito wa mwaka huu na kazi kubwa zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, Kamati Kuu iliridhia kwamba sherehe za kitaifa zifanyike mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ni shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. Na mkutano mkuu chini yako Mheshimiwa Mwenyekiti umesisitiza kwamba tunataka uchaguzi wa uadilifu, na kwa kweli tungependa wana CCM wote watuelewe. Tukisema uadilifu, mwenyekiti anamaanisha, kamati kuu inamaanisha, na halmashauri kuu ya taifa inamaanisha. Tunataka chama kisafi ambacho kiko tayari kutumikia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sherehe za mwaka huu zimezinduliwa tarehe 28 mwezi wa kwanza katika wilaya na mikoa mbalimbali nchini, na kilele kinafanyika hapa Dodoma. Kilele hiki kilitanguliwa na shughuli mbalimbali za jumuiya za Chama cha Mapinduzi kufanywa na Umoja wa Vijana wa CCM, lakini vile vile tamasha kongamano lililofanywa na Umoja wa Wanawake Tanzania na mafunzo mbalimbali yaliyofanywa na Jumuiya ya Wazazi ya Tanzania. Yote yamefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Leo tunaposherehekea miaka 48 ya CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaangalia nguvu za chama chetu, ambazo nguvu za chama zinapimwa kwa idadi ya wanachama wake, kwa kujipanga kwa safu za uongozi wake, lakini vile vile kwa alama muhimu za chama chetu. Kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitataja mambo mawili tu yanayoashiria kukua na kukomaa kwa chama chetu. La kwanza, wakati vyama vyetu vinaungana mwaka 77, Chama cha Mapinduzi kilikuwa na jumla ya matawi 6424. Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kina matawi 23,430. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vyama vyetu vinaungana vilikuwa na jumla ya wanachama 103,923. Leo Chama cha Mapinduzi kina wanachama 8,213. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kingeshtakiwa kwa kuviumiza vyama vingine kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachama. Lakini kwa kuwa ni siasa, tuendelee, tutaelewana umo umo ndani ya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kipekee sana pamoja na sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, nikupongeze wewe na serikali yako kwa kazi kubwa mliofanya ambayo imesababisha jana upewe tuzo ya heshima kubwa ya Gates Goalkeeper Award.